الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتقوا فتنة لا تصيب الذين كفروا لا تصيبن الذين ظلموا خاصة. Na wahusieni na kuihusia nafsi yangu kujirekebisha, kurudi katika njia anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuifurahia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si nyingine kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la uchaji ni jambo bora. Qur'ani imesajili maneno yanayotoa taswira ya faida ya uchamungu. Allah akisema, yeyote atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamjalia ufumbuzi, matokeo mazuri katika kila aina ya mazonge, majanga yanayomkabili. Si kama haitoshi, bali atamruzuku katika nyanja asizotaraji. Majanga, misukosuko, matatizo yanayotufika twajitakia wenyewe. Ndiyo logo ya hutuba yetu ya leo. Majanga, matatizo, misukosuko, tabu zinazotufika twajitakia wenyewe. Kila sekta ni majanga. Kisiasa ni tabu, kiuchumi ni tabu, kiafya ni tabu, kitaaluma ni tabu, kimaadili pia ni tabu. Hakuna kipande twaweza tukasema Watanzania tuko vyema zaidi ya rajaa. Matarajio tunayo katika kila idara. Tuna matarajio mazuri kwenye uchumi, tuna matarajio mazuri kiafya, tuna matarajio mazuri kitaaluma, tuna matarajio kimaadili, lakini bado still tuko duni. Mipango inapangwa kila idara, tutoboe kielimu, tutoboe kiuchumi, lakini pia tugeni kitaaluma na maadili. Mbona hatwendi? Ikiwa mipango yapangwa, mbona hatwendi? Twajitakia wenyewe. Billahi alaikum, nianze hapa. Katika moja ya muhimili wa serikali ni bunge. Katika moja ya muhimili wa serikali ni bunge. Na hivyo tunavyowaona na vituko vya bungeni, kama munafuatilia, Na vituko vya bungeni bado hawajalipuliza bange. Tunajiuliza, wabunge hawa siku ya kuvuta bange itakuwaje? Bunge ndio inakwenda kupangwa mipango ya nchi. Wabunge ndiyo tarajio letu kwa idhini ya Allah, lakini anapatikana mbunge anaitaka serikali iruhusu bange livutwe. Tunaendeleaje ikiwa yule tunayemtarajia kwenye mipango anataka watu wavute bange katika nchi? Mungu analetaje neema tukiwa na wabunge sampuli hii wanaotaka bange lipulizwe? Ndio tunauliza, munataka livutwe bange wabunge? Halijavutwa mpo hivyo, siku mkiruhusiwa kuvuta nyie itakuwaje? Matatizo tunajitakia wenyewe. Kuna baadhi ya wabunge, si wote, kuna baadhi ya wabunge hawana uchungu na nchi, hawaumii na nchi. Anaamua tu leo kagoma, kesho anaingia kwa maslahi binafsi. Hawaangalii maslahi ya wananchi kwa ajili ya maslahi yao. Tukiwa na wawakilishi bungeni wanaotazama maslahi yao tu, unategemea tunafanikiwaje ili tutoboe? Kama wanavyosema wanasheria, inna maslahata al-amma tuqaddamu ala al-maslahati al-khassa, maslahi ya jamii yote yanatakiwa yapewe kipaumbele dhidi ya maslahi binafsi. Ikiwa unataka mshahara upewe kiasi fulani, lakini hujapewa bado, unagoma, siku ya kupewa mshahara huo, siku ulizogoma zile, utatutendea kazi ukalipa kadhaa yale yaliyotangulia? Acha hilo, hali ya wabunge, matatizo yanayotukuta tunajitakia wenyewe. Kizazi cha sasa wengi akili zao ni mgando. Tunaanza kitaaluma, hauwezi kupata elimu ikiwa akili haiko sawa sawa. Serikali itusaidie. Wengine watoto zenu wanasoma international school, sisi watoto zetu wanasoma ana auna skuli, wanaingia wanatoka majumbani saa 12, watoto wanarudi saa 12, saa 1. Serikali iliangalie hili, hatuwezi kutoboa. Nanyi ni mashahidi, nimesimama katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, moja katika vyanzo, kama serikali haijatoa jicho, maneno yangu yatakuja kukumbukwa miaka ijayo. Hatuwezi kufaulu, hatuwezi kufaulu. Hao walioko sasa maprofesa, madokta, nani alisoma masaa 18? Nani alikwenda shule masaa 12? Achana na ninyi wazee, nazungumza mimi kwa umri wangu. Kengele ya kutoka shule ilikuwa ni saa 8, hakuna habari nyingine. Inapigwa kengele skuli, sasa mwisho wa masomo, tunarudi nyumbani. Serikali imefanya kazi yake na wazazi na viongozi wa dini wanakwenda kufanya kazi yao. Mtoto atapumzika saa 9, saa 10 anakwenda madrasa, anapewa elimu ya dini, anafinyangwa sasa kimaadili. Leo tuna rundo la watu tunatarajia miaka ijayo wa kizazi hiki ndio watakuja kuwa viongozi. Wamefundishwa maadili na nani? Wakati shule mnachukua watoto zetu 12 za asubuhi mpaka 12 za jioni, mwanadini anafundisha mtoto huyu maadili lini? Matokeo yake tumedhihirisha, tumejazana rundo la mafisadi serikalini, hawana maadili, hawajalelewa kidini, mafisadi wengi. Rais anasema twendeni kulia, watendaji wanaenda kushoto. Mnashangaa imekuwaje? Hawana maadili, hawajalelewa kimaadili. Lazima tusaidiane, watoto warudishwe kwa wazazi pia. Asilimia kubwa leo ya wazazi hawana muda wa kukaa na watoto zao kuwalea kimaadili, hamna.
41 Rum 41, aya ya 41 surati Rum. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Uchafu, uchafu, uharibifu umesambaa kila kona ya dunia, watu wa visiwa na watu wa maeneo ya bara ya kawaida. Uchafu mtupu, ufisadi mtupu. Allah anabainisha kwa nini ufisadi huu unaenea. Bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya mambo ambayo yalisababishwa na watu wenyewe. Sasa ufisadi huu unaenea, Mungu ana lengo hapa, liudhikahum ba'd alladhi amilu, ili Allah awapige awaadhibu. Tena adhabu yenyewe kidogo, Allah ameita kuonja, awaonje kwa mateso kidogo tu. Hayo tunayoyaona mabwana, Mungu anatuonja kidogo, wala sio sana, bado. Liudhikahum ba'd alladhi amilu, inawezekana mkipigwa, Allah anafunga aya anasema la'allahum yarji'un, huenda wakihisi machungu kwa haya wanayoadhibiwa watarudi nyuma wajirekebishe. Maana yake msipojirekebisha kichapo kitaendelea cha Allah. 41 Ar-Rum. Ikiwa hujanielewa shuka nenda kidogo. Aya 30 katika surati Shura, aya ya 30 surati Shura. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathirin, na yale yote katika majanga na matatizo, misukosuko, tabu inayokukumbeni msitaabike. Fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya makosa mliojisababishia wenyewe. Laiti Allah angekuwa anariakti kwa kila kosa awaadhibu, wallahi ingekuwa tabu. Anasema Allah wayafu an kathirin, tena anayapotezea na kuyafumbia macho mengi, lakini anawaadhibu katika baadhi ya majambo tu kidogo pap. Maadili yameharibika. Leo wazazi hawana muda wa kukaa na watoto zao. Kuna watoto tunawaona wanarudi skuli saa 2 ya usiku, katoka saa 12 ya jioni. Hivi ni hao wazungu ambao sisi tunawaona wazungu ndio wana akili sana, walijua umuhimu wa neno mapumziko. Wao ndio walipotuletea masala ya taaluma, wazungu hao tunaowaona sisi ndio wa maana, lakini bado walijua umuhimu wa mapumziko, wakaweka kitu kinaitwa likizo. Leo mashuleni kwetu anaambiwa hawa hakuna likizo, wanaenda kumaliza. Akili hiyo akili gani? Ifanye kazi mwaka mzima alafu unategemea afaulu? Juzi wamefunga skuli pale jirani yangu sekondari, mtoto anashangilia kawaburuza wenzie form 3 kwenda 4, amepata 4 ya 30 anashangilia, kapata 4 ya 30 anashangilia, kawaburuza wenzie. Shule ya sekondari Kichanga, jirani yangu nyumbani pale Tandika, aliyepata 4 anashangilia. Billahi alaikum, ndugu zangu katika imani, wale wenye umri kama wangu na kunizidi mimi, ilikuwa zamani aliyesoma form 4 mtaani anaheshimika. Leo wa form 6 na Kiingereza hajui. Kamaliza form 6 na Kiingereza hajui. Sikwambii zama zile wa form 4 alikuwaje? Amini, wa form 6 tunamzungumzia wa form 4 alikuwa ni mtu anaheshimika, kamaliza form 4. Waliosoma kipindi kile cha kweli sasa ni kuyayusha kwenda mbele. Kuna haja ya kuiomba serikali, tukichukua kila usasa tuuchukue, usasa mwingine utatupeleka porini. Matokeo yake nguo tutanyosha, tutaweka kwenye friji. Sio kila usasa uigwe, usasa mwingine unatuletea maradhi, na ndiyo maana tunaumwa sana. Mtu kafunga jioni, kitu cha kwanza anaparamia jagi la maji baridi, tunaumwa tunakufa kwa sababu ya usasa huu. Maji baridi jagi zima, baada ya miaka mitatu minne anaumwa.
Usasa huu, kumbe usasa mwingine haufai kuigwa. Wabunge, kuna haja ya kupitia maelezo ya viongozi wa dini. Hebu kuweni serious bungeni kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Tuache kuendekeza njaa. Tukiwa sawasawa, Allah atawabarikini wabunge. Kuweni kwa maslahi ya nchi yetu. Na mawaziri, wakurugenzi, makatibu, naamini wawe Waislamu wasiwe Waislamu, lakini akili zipo. Simameni katika idara ambazo Allah kawatunuku mteuliwe kwa ajili ya maslahi ya nchi. Vinginevyo tutakuwa tunaimba nyimbo ambazo hatujui ngoma nani atapiga na nani atacheza. Tutakuwa tunatabiri maendeleo ambayo hatutayaona. Ukweli haupo. Ushirika wa watendaji wa serikali, tukija na ushirika wa kiongozi mkuu wa serikali, hautakuwa na Mungu, utakuwa na shetani kama hakuna ushirika wa kweli. Hadithul Qudsi, chukua hii maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahihaki maneno ya Allah, ana thalithu sharikain ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar fa in khanahu kharajtu min bainihima. Mimi Allah anasema nitakuwa watatu kati ya pande mbili zinazoshirikiana, kwa maana nitawasaidia, nitawashika. Allah anatoa ahadi, pande mbili zinazoshirikiana Allah atazishika na kuzisaidia kwa sharti ma lam yakun ahaduhuma al-akhar, lakini tu endapo hakuna pande moja katika hizi zinazoshirikiana inayoifanyia pande nyingine khiana, utapeli, ujanja ujanja. Pakiingia ujanja ujanja, Allah anasema fa in khanahu kharajtu min bainihima, likitokea kundi moja lalifanyia lingine khiana, naondoka kati yao na waacha wenyewe. Tasawal ya anta, ikiwa Allah anaondoka, wadhani anakuja nani? Shaitan. Tanabahu, tanabahu ya ma'shara sada. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر.